Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana arham ba'thana wa fukka asrana wa tawalla amrana واختمنا بالباقيات الصالحات آمالنا وأعمالنا آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ نجيناكم, nakumbukeni enyi wana wa Israel pale tulipokuokoeni. Yani udhkuru ya bani Israila, kumbukeni enyi wana wa Israel, ni'mati alaikum, kumbukeni pia neema yangu mojawapo katika neema nyingi juu yenu. Hina najaitu abaakum, pale nilipowaokoa wazazi wenu, wazee wenu, min ali Firaun, kutokana na Firauni na watu wake. Yani udhkuru hina najaitu abaakum, kumbukeni pale nilipowaokoa baba zenu, min batshi Firauna wa ashiaihi alutatu, pale nilipowaokoa baba zenu kutokana na majeshi ya Firaun na watendaji wenzake ambao walikuwa ni jeuri kupita kiasi katika dunia. Walkhitabu lilabnai, maongezi haya wanaambiwa watoto, yani generation iliyopo wakati Qur'ani inateremka na generation iliyokuwepo wakati wa uhai wa Firaun ni yenye tofauti ya miaka mingi sana. Lakini alkhitabu lilabnai, maongezi haya wanayoambiwa watoto wa zama hizi, almuasirina linnabii sallallahu alayhi wasallam, walioishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, illa anna ni'mata, pamoja na kwamba maongezi wanaambiwa watoto waliopo zama hizi, lakini hakika ya neema ala alabai kuwa ni neema kwa watoto.
Bado inabaki walioneemeshewa.
Watu waliopo sasa hata wasiokuwa Waislamu, ukienda kwenye watu wa mataifa makubwa kama China, mpaka sasa wanasherehekea miaka 100 ya uhuru wao labda. Yani waliopo hivi sasa hata hizo harakati za uhuru watakuwa wanazisoma kwa maandishi kwenye vitabu, lakini bado wanajivunia kilichofanywa na wazazi wao hao walioleta generation hii. Kwa hiyo na hawa kama wana wa Israeli bado ni wana wa Israeli. Kilichotokea kwa wazazi wao huko nyuma, basi bado kwa wao kina sehemu, kama ni cha kheri au ni cha shari. Kwa hiyo an-ni'matu ala al-abnai, neema yoyote iliyopo kwa watoto, au an-ni'matu ala al-abai, neema waliokuwa nayo wazazi, ni'matun ala al-abnai, inakuwa ni neema pia kwa watoto. Kwa hiyo wanakumbushwa hao Wanaisraeli wa zama hizi neema muhimu waliopewa ya kunusuriwa kutokana na shari ya Firauni na majeshi yake. Yasumunakum su'al adhabi, Firauni na majeshi yake walikuwa wanakuonjesheni nyinyi adhabu mbaya. Yasumunakum, walikuwa wakakuonjesheni Firauni na majeshi yake su'al adhabi, adhabu mbaya. Yani yuwalunakum, walikuwa wakakutofautishieni tofauti tofauti ya adhabu. Wayadhukukum, na wakikuonjesheni mkahisi hasa machungu yake, ashadda aladhabi, adhabu mbaya mbaya. Haijatokea rekodi ya mahala pengine duniani kitendo alichokifanya Firauni kuwafanyia wana wa Israeli, kwamba kuna mtawala mwenye dola yake kubwa, kwa kuogopea tu kuangushwa utawala wake akaanza kuangamiza kizazi cha watoto anaoogopea kuwa huku atazaliwa mtu aje apindue dola yetu, aondoe ustaarabu wetu, alete mabadiliko kwa watu wetu. Firauni kafanya hivyo, akiwaonjesha watu wachache aliyowatawala adhabu mbaya kama hiyo, kwa sababu ya kuhofia kuja kuondoshwa utawala wake. Kwa hiyo walikuwa wakawapa adhabu mbaya mbaya. Miongoni mwa adhabu walizopewa na walizokuwa wakipewa wana wa Israeli katika dola ya Firaun, kwanza walidhalilishwa, wakafanywa ni watu wa daraja la tatu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosimulia kwenye sura nyingine, inna firauna ala fil ardi, Firauni alijitukuza sana akajifanya wajuu hapa ardhini. Jaala ahlaha shi'an, aliwafanya watu wake aliyowatawala matapo, kawacategorize kwamba watu wa daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, watu wa taifa moja lakini wana hadhi tofauti. Yastadhifu taifatun minhum yuqatilu abnaahum wa yastahi nisaahum, kundi moja katika watu raia wake aliyowatawala alilidhoofisha sana mpaka akafika kuwaulia watoto wao wa kiume na akawa anawabakisha watoto wa kike. Na sababu kubwa iliyopelekea yatoke maamuzi ya kuwaacha watoto wa kike ni kwamba tapo hili la watu waliodhalilishwa lilikuwa ndo linalofanya shughuli zote duni katika nchi, usafi wa miji na mambo mengine ya utumwa, utumwa tu wa kufanya kazi ngumu na mbaya. Hawa ndio watumwa wao. Sasa kama wangeangamizwa wote, sasa watu wa daraja la kwanza na la pili hawawezi kufanya zile kazi za utumwa ambazo hawa ndo wenyewe. Kwa hiyo hawa wanaume kwa sababu ya kuogopea shari kubwa na wauawe, lakini hawa wa kike ndo watachukua nafasi za hawa wanaume, wataendelea kufanya hizo kazi ngumu ngumu. Kwa hiyo hawa waliwekwa watu wa daraja la tatu kabisa. Daraja la kwanza ni ngazi za watawala, kuanzia mkubwa mwenyewe na watendaji wake walio katika safu ya utawala. Daraja la pili watakuwa ni Wakibti wenyewe, wenyeji wa nchi ya Misri. Daraja la tatu hawa waliotengwa kama ni wageni, Si pao, wamekuja tu watu wakuja na wakawa wanapewa idhlali mbalimbali, hawa akawaweka hivi na hawa akawaweka hivi. Aliwaonjesha adhabu mbaya mbaya, wa afdahu, tena adhabu za kufedhehesha na kufadhaisha walizokuwa wanapewa Mayahudi. Si jambo jepesi kuzaa mtu mwanamke akachinjiwa mtoto wake baada ya kumzaa na huku anaona, si jambo jepesi, ni jambo la kufadhaisha. Na anakuja mtendaji wa serikali anatekeleza agizo la kitaifa ambalo limetungiwa sharia, ni agizo halali. Yeye kuchukua mtoto wa kiume wa Kiyahudi na kumchinja hajakosea, yuko katika kutekeleza kazi yake, tena kisheria kabisa, kwa mujibu wa sheria za nchi. Anatekeleza sharia kabisa halali ya nchi ya Misri, imepitishwa kwenye chombo cha maamuzi, baraka ya bunge imo kwenye hiyo sharia. Kwa hiyo askari alikuwa hana kimeme kufanya hilo. Anamkamata mtoto mchanga wa kiume akamchinja mbele ya mama yake na baba yake na wazazi wake waliokuwepo, na yeye hana uoga kwa sababu yuko katika sheria, anatekeleza sheria ya nchi. Maaskari hawa wanaoajiriwa wana kazi kwa Mungu, hawajui nani kawaajiri na kazi gani anawapa. Wao wanaambiwa tu ni halali, sheria imepitishwa, basi wanatumikia. Firauni alifanya hivyo. Yudhabihuna abnaahum, alikuwa akiwachinjia watoto wao wa kiume, yani yudhabihuna dhukura min alauladi. Firauni na watendaji wake katika dola yake walikuwa wanawachinja watoto wa kiume katika watoto wanaozaliwa wa Kiyahudi. Wayastahyuna nisaahum, na wakawaacha hai watoto wao wa kike. Hawa hawana tatizo, waachiwe. Yastabquna, walikuwa wakawabakisha alinathi, watoto wa kike, ala qaidi alhaya, katika maisha wawe hai, lilkhidmati, ili hawa wa kike ndo watakaokuwa wanachukua nafasi za utumwa, wafanye shughuli mbalimbali za kitaifa. Wa fi dhalikum, Allah bado anawaambia Mayahudi, na nyinyi kupatwa na mkasa huo, nyinyi kutendewa hayo, balaum min rabbikum adhimun. Wa fi dhalikum, nyinyi kufikwa na hayo, balaum min rabbikum adhimun, yani balaun adhimun min rabbikum, ilikuwa ni jaribio, mtihani mmoja mkubwa sana uliotoka kwa Mola wenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akajihusisha na matendo haya akasema ni mtihani unaotoka kwake? Ni somo muhimu na kila mtu anapaswa kulielewa. Jambo hili baya la kikatili, halafu limeendelea na kudumu kwa muda mrefu na Mungu yupo, ni kwa sababu ile ile tu ya kwamba wanadamu ni watahiniwa, na Mwenyezi Mungu kawakirimu akili na utayarishwaji mzuri wa kimaumbile kwamba hawa ni wanadamu, na Mwenyezi Mungu akawa ndo kama hivi alivyotuma mitume waje wawafundishe watu lipi linatakiwa na lipi halitakiwi. Lakini pamoja na huo ujumbe kutoka kwa Mungu kufika kwa viumbe, bado watu wanajisikia wako huru kuukubali na kuukataa. Kwa hiyo ujumbe unakuja, wanaokubali kuutumia wanautumia na wasiokubali kuutumia wanaukataa. Panapatikana tofauti ya waliokubali na wanaokataa. Tofauti hii inaweza ikawa kubwa kutokana na mazingira fulani fulani, mpaka ikazalisha mambo mengi makubwa na magumu kama vita. Kwa hiyo kuwepo kwa watu waliokuwa hawamjui Mungu kama Firauni na watu wake, na kuwepo kwa watu ambao wana asili ya kumjua Mungu na wanajua nini halali na haramu, kweli na uongo, kama Mayahudi walioletewa mitume na vitabu, halafu hawa madhalimu na makafiri wakafanya fujo, ikaendelea na Mungu yupo na anaona. Bado ni kanuni ile ile tu ya kuwekwa watu kwenye mtihani. Anayepatwa na mkasa katika masaib, hata kama ni muumini, bado Mwenyezi Mungu akilikadiria hilo kwa huyu linayempata ni mtihani. Tiketi ya baba Anajaribiwa, anatahiniwa, atareact namna gani? Na kwa yule mfanyaji naye, pamoja na kwamba yako maonyo yaliyowekwa, hili halifai, msifanye, na akafanya, kwake bado ni mtihani. Kakatazwa, na pengine taarifa ya kukatazwa kwake itakuwa imeshamfika, na bado akafanya, bado inaendelea tu kuangaliwa baada ya kushakufanya haya, mwisho wake itakuwaje? Atarudi harudi, atakoma hakomi. Hivi ndo Mwenyezi Mungu alivyotuweka katika mtihani. Mitume wengi wamekuja na wamewakuta watu wao waliotumwa wawaletee ujumbe wako kwenye mazingira tofauti katika udhalimu, lakini katika madhalimu wale wale hutoka watu wema, wengine wakatanabahi na wakaogopa baada ya kujua kuwa tumekosea, na wakakiri ni nani tuliyemkosea, basi matokeo yao yakawa mazuri. Kwa hiyo kwenye wabaya hupatikana wazuri. Kwa hiyo kuna watu washafanya kama ukatili wameshaufanya sana, halafu bado wakawa watu wa peponi. Neema kubwa inakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamtuma mjumbe wake kwa Firauni. Anajua Mwenyezi Mungu kuwa Firauni ni mfalme mwenye dola kubwa, ni super power, tena kajiita Mungu na anaabudiwa na watu wake. Akamtuma kiumbe wake dhaifu, mfikishie ujumbe huu, tena sema naye maneno kwa lugha laini, huenda akafahamu. Idhhab ila firauna innahu tagha, au idhhaba ila firauna innahu tagha, ninakutumeni nyinyi wajumbe wangu wawili, nendeni kwa Firauni kwa sababu kwa hakika kapindukia mipaka, alipofikia pabaya sana, nitamchukia mimi. Mwendeni kwa upole kabisa. Faqula lahu qawlan layyina, mkifika semeni naye maneno mazuri ya kistaarabu kwa lugha ya upole, kauli laini. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Binadamu huyu huenda labda mkisema naye vizuri akaelewa, huenda akafahamu. Dhikra ni uamsho au ukumbusho, huenda akazinduka akafahamu akakumbuka kwamba yeye ni kiumbe. Au yakhsha, au ataogopea mabaya aliyoyafanya na marejeo atakayoyakuta, atajirekebisha. Na wallahi lau kama angelikubali Firauni ujumbe uliomfikia akajirekebisha, haya yote aliyoyafanya yangelikuwa ni mambo mazuri na yeye akamweka pahala pema kwa kukubali. Kwa hiyo kukosea, Waswahili wanasema kutenda kosa si kosa, ila kosa kurudia kosa, au kosa kuendelea na kosa. Mtihani kwa atakayeelewa hili au hili, ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Wayabluukum bilkhairi washarri fitnatin, Allah ataendelea madamu mko duniani, ataendelea kukupeni mitihani tu ya mambo ya kheri na ya shari. Mambo ya kheri ni yale yanayopendeza kwenye nafsi zenu, kama kupewa mali, madaraka, akili nyingi, elimu na vitu vingine. Kheri na kila mtu anapenda hivyo. Kwa hiyo hukupendelewa kwa wewe kupewa, bado unabaki kwako mtihani. Ni jambo zuri la kheri unalipenda, lakini Allah anakujaribu kwa jambo hilo. Wa shari fitnati, na mitihani ya shari. Mitihani ya shari ni mambo ambayo wewe huyapendi, mengi tu hupendi, lakini Allah anaweza akakufikishia hata kama hujaridhia. Umaskini, ufukara, maradhi, kufilisika na mambo mengine, anakufikishia mambo kama hayo, bado ni mtihani kwako, anaangalia. Kwa hiyo maadamu mtu yupo duniani yuhai, yeye ajielewe ni nani, ni mtahiniwa, na lolote katika masuala ya mtihani linaweza likamfika. Anaangaliwa reaction yake, atachukua hatua gani kwa lolote litakalomkabili. Kwa hiyo na hawa wao kumekuja kipindi cha raha na maisha mazuri, wakaishi duniani wana wa Israeli kama waheshimiwa, lakini mambo hugeuka, vikaja vipindi vigumu vya shida, wakaishi duniani kama watumwa. Yote haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na pia tusisahau kwamba kama ni mtu mwema kakaa katika neema kwa muda mrefu, ikamtoka neema yake, Mwenyezi Mungu kaweka kanuni tunaielewa. Anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali iliyopo kwa watu wowote. Kama ni watu wa neema na raha, ataendelea kutunza neema yao kwa muda wote watakapokuwa ni wenye shukurani. Lakini wakibadilika baada ya kupewa ndo wakawa watu wa fujo na jeuri, Mabadiliko ya ndani ya nafsi zao yana create mabadiliko kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huweka mabadiliko ili awaadhibu, awape adhabu ndogo ndogo. Kwa hiyo kama ni makosa waliyafanya wenyewe, makosa yao yakapelekea kupata mabadiliko kama haya kutoka hali ya ustaarabu na heshima waliokuwa nayo, kama wakati walipojiimarisha vizuri sana kwenye nchi hii hii ya Misri, wakati wa Saidina Yusuf alayhi salam, kila mtu katika wenyeji wa Misri wakimpenda Myahudi yoyote, wakasema hawa ndo wakombozi wetu waliotuletea ustaarabu na heshima. Misri iling'ara kwa Yusuf alayhi salam, mbegu moja tu ya Kiyahudi aliyeingia pale na akauzwa kama mtumwa. Historia yake tunaielewa kama ilivyo katika sura Yusuf. Hii ndo mara ya kwanza kwa watu hawa kuingia katika ardhi ya Misri. Walipendwa sana hata kuliko watawala wa wakati huo wazalendo wa Misri. Yusuf kaja kuibadilisha ile nchi ikawa ni nchi ya ustaarabu, uadilifu wa hali ya juu, wakapendana watu wake, ikang'ara kwa sababu ya fadhila ya dini. Lakini baba zao hawa walipoondoka, hawa wana wa Israeli, kizazi kilichokuja kikaanza sasa kulewa madaraka, wakaanza kubadilika, wakawageukia wenyeji wao, wakaanza sasa kumiliki madaraka, wakachukua hatamu za uchumi, wakakosea adabu kwenye dini, wakaanza sasa yale ya haki kuyabadilisha na ya haramu au ya batili kuyaimarisha. Mwenyezi Mungu akawabadilishia na wao sasa heshima waliokuwa nayo ikageuka kuwa ni chuki kwa wenyeji wa nchi ile, wakachukia watu wote, na ni watu wengi, lile nchi kubwa, wao wachache. Basi na wao wakafanya harakati zao za ukombozi mpaka wakashika madaraka wenyewe, ikawa sasa ni kuwachukia kwa pale walipotufikisha hawa si watu. Wakaja wakasadifu kupata mtawala mmoja mbabe naye, maana Firauni kwa nchi ya Misri ni cheo tu, ni jina analopewa mtu aliye na cheo cha juu. Kama sisi watu wa siku hizi, mtu mwenye cheo cha juu tunamwita rais, lakini wengine siku hizi hizi wanamwita mwenye cheo cha juu ni waziri mkuu, wengine wanamwita kansela. Alimradi jina Firaun kwa nchi ya Misri ilikuwa ni mtawala wao yule mwenye cheo cha juu. Kwa hiyo mafaraini walipita wengi mno. Katokea Firauni mmoja huko baada ya Yusuf, akaanza mabadiliko haya ya kuimarisha na kuitendea kazi chuki iliyo katika nyoyo za wenyeji wa Misri. Wakawachukia sana wana wa Israeli, na ndo mpaka wakawafikisha katika hali ya utumwa. Wao walikosea, walibadilisha yaliyomo katika nafsi zao, na Allah naye kama kanuni yake ilivyo akabadilisha hali yao vile vile. Kwa hiyo Allah alikuwa na wao pia anawatia kwenye mtihani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu na fujo unatokeza juu juu ukaonekanwa kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Lakini uharibifu na fujo au ufisadi kwa jina moja safi huwa unasababishwa na machumo ya mikono ya watu wenyewe. Kwa aliyoyapanga Mungu, dunia haiharibiki wala haifisidiki, lakini watu wenyewe kwa machumo ya mikono yao ndo wanaosababisha ufisadi ukatokeza. Kama watu wanachukiana, ujambazi ukakithiri, hili si kosa la Mungu. Mungu kaleta dini ya ustaarabu, akamuonyesha mwanadamu kila mmoja heshima ya mwanadamu mwenzake. Hata maisha ya porini, simba na simba hawawindani, hawadhuriani, wanaishi kama familia, kama ndugu. Heshima yao iko pale pale. Kama kuna zoni zao za utawala, kila mmoja anamheshimu mwenzake. Kama wana maisha yao ya kifamilia, kila mmoja anaheshimu familia ya mwenzake. Lakini simba kama simba hawezi kuvunja heshima ya mwenzake. Wanyama nao wanajua. Lakini binadamu na binadamu mwenzake anaweza akamuibia mkono akauze yeye apate mali. Anachukua mkono wa binadamu mwenzake aliye hai, hata akifa basi yeye akauze awe tajiri. Binadamu kama ni utaifa, watakuwa ni watu wa nchi moja, wani watu wa nchi moja wanafanyiana hivyo, kesi za maalbino na nini. Kama ni ujambazi, watu wa nchi moja, anaingia kwenye duka la mwenzia au anapiga mwenzake mwenye gari, ampokonye gari lake. Ubinadamu unakuwa haupo, watu wakikosa dini. Kwa hiyo si kosa la Mungu hili, haya ni makosa yanayozaliwa na mikono ya watu wenyewe. Ufisadi ukikithiri huwa ni bima kasabat aidi nas.
Ni mambo au matatizo yaliyosababishwa, yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Sasa ufisadi huu ukija juu na Mwenyezi Mungu akauachia uwepo, uathiri watu, Mwenyezi Mungu anasema anauacha purposely, makusudi, liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe hawa watu walioweka mianya mpaka ufisadi ukakua. Atawaonjesha watu baadhi ya makosa walioyafanya, walaallahum yarjiun. Na sababu nyingine ni kwamba wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wakirudi wakajirekebisha, Allah na yeye atawarekebishia. Kwa hiyo kama walikuwa wako kwenye fujo, wataendelea kubaki kwenye fujo hivyo hivyo mpaka wakiri sisi tunaye Mola wetu ndo peke yake anaweza kutuondolea matatizo yetu. Wakarudi kwake, atawaondolea matatizo, awarekebishie. Min baadi khaufin amna, baada ya hofu atawaletea amani. Kwa hiyo kama watu wana neema pahala, Mwenyezi Mungu ataihifadhi ile neema yao kwa sababu ya wema wao na utumishi wao mzuri, wataendelea kubaki hivyo mpaka siku ya mwisho. Na kama watu wako kwenye shida, wataendelea kubaki na shida yao hivyo hivyo na watakuwa nayo mpaka siku ya mwisho. Solution ya lolote katika mawili haya ni mabadiliko ya ndani ya nafsi za watu wenyewe. Kama wana shida na wakakiri hii ni shida, warekebishe nafsi zao, wapatane na Mola wao. Ni Mola wao peke yake ndo anayeweza akawaondolea haya. Ndo mfano mzuri kwa wana wa Israeli. Walikaa katika idhilali ya kuchinjiwa watoto kwa muda mrefu. Ili wasalimike, waliletewa mtu wa kuzitakasa nafsi zao, aondoshe yale mabaya yaliyomo kwenye nyoyo zao. Wakishabadilika, basi hali itachenji. Na naam, mafanikio ya huyo mjumbe waliotumiwa yalipoonekana yako katika hali nzuri, Mwenyezi Mungu alileta mabadiliko mwenyewe. Wana wa Israeli Misri walikuwa wachache kwa idadi, wanahesabika, na wenyeji ni wengi na nchi lao kubwa mno, kwa vita wasingeweza kufanya mapinduzi pale. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyoona sasa upo wakati wa kuwapa mabadiliko. Mwenyewe kafanya mabadiliko na akasema, ninataka niwabadilishie wale waliodhoofishwa katika ardhi, niwamilikishe mashariki na magharibi ya nchi hii. Sijui kama mnafahamu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ilikuwa ni jaribio tu, mtihani kwao wana wa Israeli. Wa fi dhalikum balaun min rabbikum adhim, kwa kosa lenu na fujo mliofanya, wanaosemeshwa hata kama sio wao, lakini wazee wao ndo walianza na wao wanaendeleza. Nyie mnaenzi vilivyofanywa na wao wazee wenu wa karibu hapa, nasema tutawaenzi, tutawaenzi. Mnawaenzi kwa kuyaimarisha mabaya waliokuandalieni, hata jema la Mungu likaja hamlikubali. Mtaendelea kubaki kwenye shida hivyo hivyo mpaka mtakaporekebisha yaliyomo kwenye nafsi zenu. Iwe Allah karidhika na yaliyomo kwenye nafsi zenu, yeye ndo anaye uwezo wa kukuleteni mabadiliko na sio nyie wenyewe. Kwa hiyo kama mnayamudu, basi gugumieni hivyo hivyo, stahamilieni hivyo hivyo shida zenu, mwaka mpaka mwaka, miaka 10 mpaka miaka 10. Alalike ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaye uwezo wa kuwasarifu waja wake akaleta mabadiliko. Kwa hiyo kauli ya kusemwa wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun sio kauli ya udikteta au ya udhalimu, kwamba Mwenyezi Mungu anaona sisi waja wake kwa muda mwingi tumemwabudu, watu hawa wanatutesa na yeye anaona, anaangalia tu. Bado ilikuwa yuko katika kutekeleza maazimio yake, naye mtihani wake huo kwenu, anakuangalieni mtachukua hatua gani. Hatua mwafaka ilipochukuliwa, basi mabadiliko yalitokea. Washirikina wa Maka nao, historia ya mji wao wa Maka ilikuwa ni mji wa kheri. Muasisi wa ule mji ni mtu mwema na aliuandaa katika mazingira ya tauhidi, akajenga na nyumba ile tukufu ya kwanza kabisa duniani kujengwa kwa ajili ya kukusudiwa kiibada na watu wote. Lakini napo baada ya muda kupita, hata ile asili mizizi pia ikapotea, achilia mbali shina, mizizi pia ya tauhidi ikapotea. Watu wa mji mtukufu ulioanzishwa na mtu mtukufu wakafikia kuwa na itikadi ya kuabudu masanamu, hawafahamu habari ya kufufuliwa wala Mungu wa kweli, kwamba hivi ndivyo miji inavyokuwa. Na wao walipotakiwa wabadilike, Mwenyezi Mungu akawaletea mkombozi vile vile, akawaletea mtume.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Mwenyezi Mungu ndo yeye ambaye alipeleka kwenye watu wajinga. Yani jinsi lilivyobomoka taifa lile la Maka lililoasisiwa na watu wasomi, watu wacha Mungu, watu wema, mitume wa Mwenyezi Mungu wawili, Ibrahim na Ismail. Watu wa mji ule wakaja wakawa baada ya miaka mingi wajinga, wasio na elimu, hawajui kusoma na kuandika, hawajui hata ukweli wa Mungu ni kitu gani. Wanatengeneza masanamu wakayaita waungu, na wakaomba kwa masanamu dua zao, na wakataka kwa masanamu misaada kwa haja zao. Watu wanadamu kamili, lakini walibadilika mpaka wakafikia kiwango hicho. Sasa kwa watu hawa ambao wamefikia kuwa ummiyun, Mwenyezi Mungu akafanya na yeye kwa uwezo wake akawapelekea mtume ummiyun kama wao, lakini huyu mtume aliyetumwa kwa watu ummiyun, yatlu alaihim ayati, aje awasomee aya za Mwenyezi Mungu. Aya zinasomwa, watu ummiyuna watazijuaje? Lakini purposely Mwenyezi Mungu amefanya maandalizi hayo, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Katumwa mtume aje awasomee aya za Mwenyezi Mungu, awatakase kutokana na machafu yote na mabaya na ila na kasoro walizonazo, na awape elimu ya kitabu na awafundishe adabu ya uongozi, wajiendeshe vizuri, wawe na mwenendo mwema. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, hali ya kuwa kabla ya kuletewa msaada huu watu wa eneo lile walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Kwa hiyo Allah anawakumbusha wana wa Israeli mizunguko mizunguko ya vipindi vingi vinavyoathiriwa na zama. Mwanzo walikuwa katika nchi ya Misri, Mayahudi ni waheshimiwa, halafu katika nchi ile ile wakabadilishiwa mwelekeo, wakawa ni watumwa. Sasa Allah anataka awabadilishie tena, awafanye wawe waheshimiwa. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanajalahum a'immatan wanajalahum alwarithin. Tulitaka tuwaneemeshe watu waliodhoofishwa kwa muda mrefu na tuwajalie wao ndo viongozi wa nchi hii, tuwarithishe mashariki yake na magharibi yake, tuwafanye wao ndo wawe warithi sasa wa wenyewe walioimarisha na kutunza mji wao au miji yao kwa muda mrefu. Siku zinabadilika, watilka alayamu nudawiluha baina nnas, mara wanapata wapinzani, mara wanapata watawala. Wale wanaokuwa wapinzani wakishika ndo wanakuwa watawala, alafu na wao wakiboronga, Mwenyezi Mungu akisema nitabadilisha, anawaleta wapinzani wengine wanakuwa watawala. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyo.